Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni Jumapili nyingine, tunamshukuru Mungu kwa hii neema, kwa hiki kibali ambacho amekiachilia ni kwa utukufu wake, kwa maana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni Ebeneza, Mungu ni Mungu mkuu, anaishi na kutawala. Tunasema asante kwa hii siku nyingine ambayo ameachilia Bwana. Ninamuona dada D amejoin pale, karibu sana, usikilize neno la Mungu. Mungu mwaminifu. Leo kabla sijaanza hapa somo letu, nitaenda kuomba kwanza kidogo ili tufungue kwa sala. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Tazama ili eneo ninaliweka wakfu, ninaliweka mikononi mwako Bwana Yesu. Mandarabosiki likoroboshaka rabasindi mandarabashaka rabasiki. Utukufu wa mbinguni na duniani ni mali yako. Tazama, tunasema asante kwa kibali chako, tunasema asante kwa wakati huu ambao umeachilia kibali, tunasema asante kwa majira haya ambayo umeachilia Bwana. Asante kwa neema yako na utukufu wako Bwana Yesu. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tazama, tunasema asante kwa wakati huu na muda huu ambao umeachilia. Utukufu ni wa kwako, neema ni ya kwako. Tunaenda kuomba rehema na toba popote pale ambapo tumefanya dhambi ambao Bwana ikupendezi. Tunaomba rehema na utakaso. Tunaomba rehema na utakaso Bwana, utuoshe mioyo yetu, ututakase na kutuosha na kutusafisha kwa damu ya Yesu. Tazama ili eneo ninalikabidhi mikononi mwako. Iki kinywa kisiwe cha kwangu bali kikawe cha kwako. Roho Bwana akatamalaki, Roho Bwana akashuke ndani yangu, ndiyo akawe mwalimu na kiongozi, akatamalaki ili eneo lote. Ninaliweka wakfu, ninaliweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu kwa uwepo wako mahali hapa. Roho Bwana ukaseme ya kwako, ya kwangu na yanyamazisha. Ukainuke wewe, mimi nikapungue Bwana, katika jina lako takatifu. Sante Bwana Yesu. Sante robo siki mararabashanda rabosiki. Sante Baba Mungu wa majeshi. Amen. Amina. Leo tutaenda somo letu linahusu malango yako yakawe wazi daima. Malango yako yakawe wazi daima. Sasa wengi hatujui malango ni nini. Wengi hatujui malango ni nini. Malango yako yakawe wazi daima. Tukienda kusoma katika kitabu cha Isaya 60. Isaya 60 mstari wa 11 unasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malango ni nini? Nikiuliza lango ni nini, wengi wanajua malango labda ni frame za katika milango au ni mlango ambao umekaa katika mlango. Lakini mimi leo ninataka nikuambie malango ni kitu chochote kinachopitisha baraka kwako. Ni kitu chochote kinachopitisha baraka kwako. Naweza nikaielezea kwa maana nyingine tena. Malango ni kama sehemu ambayo vitu vyako vinapitia, kama ni njia. Malango ni kama njia, vitu vyako vya baraka vinapita katika hayo malango. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baraka zinapita kwa kutumia milango. Tunaona malango yako aina nyingi. Kuna malango ya ndoa. Unaweza ukaomba kwa muda mrefu upate ndoa, upate kazi, uchumi wako, biashara, malango ya kibali unakuwa uyapate. Unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu kuanzia Januari mpaka Disemba ukasema Mungu akujibu. Kwa nini unasema Mungu akujibu? Ni kwa sababu malango yako yamefungwa. Unakuta umeweka lundo la maombi yamebanana katika ule mlango ambao unatakiwa upitishe baraka zako, lakini maombi yale bado. Tunaona katika kile kitabu cha Danieli, Danieli alikuwa ameomba maombi ya siku 21, lakini hakujibiwa. Alikuja kushushwa malaika Gabriel. Aliposhushwa malaika akaona amezuiliwa hapo juu. Kumbe milango yake ilikuwa wazi muda. Sema alizuiliwa hapo juu. Sasa yalivyofunguliwa ndo anapokuja kumwambia kwamba nilizuiliwa hapo juu, sikuweza kushuka huku. Ni kwa nini? Ni kwa sababu malango yalikuwa yamefungwa. Ndio maana unakuta wapendwa wengi au watu wengi tunaomba kwa malalamiko, tunaomba kwa kusema Bwana Bwana atujibu, lakini lango linaopitisha zile baraka linakuwa limefungwa. Na hamna kitu kibaya kama likifungwa lango. Lango lako likifungwa la uchumi, lango lako la ndoa, lango la biashara, lango la elimu, lango la kazi, inakuwa ni ngumu wewe kupata zile baraka mpaka lile lango litapokuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona watu waliobeba baraka zako, watu waliokusudiwa upate utajiri. Kuna watu wamekusudiwa ili wewe ufike katika hatima yako, ufike katika utajiri, ufike pale unapohitaji kufika, lakini wamezuiliwa hapa. Wapo watu ambao maalum wamewekwa kwa ajili ya wewe kunyanyuka, ya wewe kuwa sehemu fulani, lakini wamezuiliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona leo nitaombea ili muweze kuvuka katika hilo eneo, malango yenu yaende kuwa wazi, malango yenu yaende kufunguliwa, na wale watu ambao Mungu amewakusudia katika maisha yako wakafunguliwe. Tunaona, naweza nikatoa tena mfano mwingine, unaweza ukapata rafiki ambaye ana neema. Kuna malango ya aina nyingi. Kuna mwingine ana kibali, unapotembea naye unapata kismati, hutakiwi kumwacha urafiki. Unapotembea naye unakuta milango yako inafunguliwa. Unapotembea naye unapata heshima fulani. Unapoongozana naye na wewe unanyanyuka hata kama ulikuwa mdogo. Unapotembea naye kuna vitu vinafunguliwa. Kwa hiyo kuna watu wengine ni baraka, kuna marafiki wengine ni baraka, Mungu anawatumia ili wakuvushe. Tunaona katika kile kitabu cha Mwanzo, Moses alivyoambiwa na Bwana, nenda ukawaambie Waisraeli watoke katika huo mji waende katika mji wa Kanaani. Alisemaje? Si alisema yeye anaogopa? Alisema yeye hawezi kwenda kuongea mbele ya Farao. Mungu alikasirika, lakini alimwambia unamuona Aruni. Bwana Yesu asifiwe. Alimuinua Haruni ili atembee naye atapoweza kwenda kusema. Inawezekana wewe ukawa na kitu kikubwa lakini huna mamlaka, kukaa kuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kuweza kusaidia wewe kunyanyuka kutoka katika lile eneo fulani kuelekea eneo fulani. Tunaona Haruni alivyoenda kuongozana na Mose, aliweza kusimama badala ya, aliweza kuongea na kuweza kutabiri. Mose alifanya zile ishara, alifanya vile vitu ambavyo alikuwa kufanya. Alipoambiwa nyanyua fimbo yako juu, alinyanyua. Piga maji haya, alipiga yale maji yakafunguka, ikawa njia. Tunaona njia ilifungwa ya katika ile bahari, lakini Mungu alifungua malango ya bahari. Ndio maana Moses alivyonyanyua ile fimbo na kupiga yale maji, njia ilifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ile njia ilivyofunguka, waliweza kufanikiwa kupita. Lakini hiyo hivyo pia tunaona adui yako pamoja na njia kufunguliwa, adui yako asiweze kupitia katika malango ambayo Mungu ameachilia. Kuna malango mengine yanafunguliwa na bado yanakuwa wazi, ambayo watu wanataka watumie mgongo wako, wapitie katika mgongo wako. Huwezi kupitia katika mgongo wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale wa Farao, Mose alivyofungua yale maji, maji yalivyofunguliwa, njia zilivyofunguliwa, wale upande wa Farao walipita katika ile bahari na mafarasi. Nini kilitokea? Mungu alifunga zile njia, akaangusha mpanda farasi na farasi wake walianguka chini. Kwa hiyo nataka kuwashauri kwamba kuna malango yanapofunguliwa ya mwenzako, usitamani na wewe kuyapita yale malango. Ujue haya malango yana kusudi gani kwake. Na malango yanapofunguliwa kwako, lazima ujue jinsi gani ya kuyatumia hayo malango. Kuna malango mengine yanafunguliwa, utakiwi kuwa wa kwanza kuvuka, wa kwanza kuharakia kufanya jambo kwa haraka bila kumuuliza Mungu nini cha kufanyika. Baraka zinapofunguka pale, lazima umuulize Mungu, hii step ninaoingia, kama ni uchumi, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ndoa, ninatakiwa nifanye nini? Tunaenda kuona Esther. Esther yeye alikuwa ni kijakazi tu, lakini alikuja akapata neema baada ya kuwa malkia.
Lakini pale tunapokuja kuona mjomba wake alivyokuwa ameambiwa atauawa na wale Waisraeli wengine watauawa, alifanya nini? Alimwambia Esther, nenda kwa mfalme ukaongee na mfalme, wewe mfalme anakusikiliza. Lakini Esther alimwambia ndugu yake, akamwambia mimi siwezi kwenda pale kwa maana sijaonana naye muda wa siku 30, na ilikuwa sheria ya mfalme kama hajakuita, kama hajakunyoshea fimbo yake, hauruhusiwi kwenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona watu wengi, nikitoa mfano huu wa Esther, Esther aliweza kuvumilia baada ya mjomba wake kumwambia na wewe utauawa usipoenda kuongea na mfalme. Nini alifanya? Alimwambia mjomba wake na watu wengine wale, naomba mfunge kwa siku 3 na mimi nitafunga siku 3 na ndipo nitakwenda kuongea na mfalme. Lakini huku tunakuja kuona alivyoenda kuongea kwa yule mfalme ilikuwaje mpaka akaenda pale kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, Mungu alimheshimisha, alipata kibali kikubwa baada ya mfalme naye kuja kumuuliza, unataka nikupatie nini Esther? Hata ukitaka nusu ya mali yangu nitakupatia. Sasa wengi unakuta ukija ukapata hiyo opportunity, ukapata hiyo neema ya kuambiwa nikupatie nini, tunakurupuka. Hatumuulizi Mungu, hatuendi step kwa step. Unakuta mtu anapopata iko kibali au milango inapofunguka, hajui atumiaje zile baraka, anakurupuka kwa haraka bila kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther alimjibu mfalme, ninakualika kwenye karamu. Je, ingopo wewe umeambiwa unataka nikupatie nini? Hata ukitaka nusu ya mali yangu nikupatie, nitakupatia. Ungesema nini? Hata ingopo mimi binafsi labda ningechagua kitu chengine tofauti, lakini Mungu atupe neema, atupe kibali cha kuweza kujua jinsi gani tunaweza tukafanya maamuzi kwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther hakuwa na haraka, alimwambia mfalme, ninaomba uje kwenye karamu, ninakualika kwenye karamu. Mfalme akaona, amenialika mke wangu kwenye karamu. Akaenda kwenye karamu, akala naye, akamaliza. Bado akamuuliza tena lile swali, nikufanyie nini? Akamwambia tena, ninaomba uje kwenye karamu ya pili. Hakuwa na haraka, kwa maana Mungu alikuwa ameshafungua zile baraka, alishafungua mlango, milango yake ilikuwa iko wazi, kwa maana alikuwa na kinywa chake kilikuwa kina mamlaka, atachokisema ndicho mfalme atachokifanya. Kwa hiyo hakuwa na haraka ya kurashi vitu, hakuwa na haraka ya kuwahi au ya kuongea kitu mbele za ule mfalme. Alijinyenyekeza na bado akawa anasubiri, anasubiri ili ifike wakati sahihi wa kuweza kumwambia shida yake ni nini. Lakini Mungu alijiinua. Tunaona pale alifanya kosa. Tunamwona yule Anani alifanya kosa. Tunaona na hao wengine pia walifanya kosa. Walifanywa nini? So walitundikwa katika mti mwisho wa siku. Kwa wale wanaosoma Biblia wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nini nilikuwa nataka kukiongelea? Nilitaka kuongelea kwamba milango, Mungu anakuachilia milango ya ndoa. Je, umeomba? Umeomba utaishi vipi na mume? Unataka yule mume awe vipi? Unataka wewe uwe mke wa aina gani? Unataka uwe mama wa watoto wa aina gani? Umeshaomba hizo baraka zikifunguliwa, wewe utaweza kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na unaona watu wengi hapo ndo wanaposhindwa, hapo ndo tunapofeli, hapo ndo tunapofeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na haraka za kuwahi kutaka kufika. Of course tunaomba tufunguliwe malango. Unafunguliwa lango la kazi, unakuta kuna mtu mwingine ana lango lake liko wazi. Watu wengine wana kibali. Leo anaacha kazi hii, kesho anapata kazi hii. Sasa usije ukacheza na huyo mtu ambaye lango lake liko wazi, ukapita katika mgongo wake, ujui anatengenezaje na Mungu wake, ujui aliongea nini na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena kuna watu wamepewa kinywa. Kuna watu wengine wakitamka maneno yanakuwa.
Kwa mfano, ninaweza nikakwambia kwamba Mungu akubariki ukabarikiwe, nafungua milango yako ukapate kazi, pokea kazi. Au ukakutana na mtu ukamwambia nina shida sana, ninaomba pesa unisaidie. Kile kitendo cha kusema yeye ana shida, anakutana na wale watu ambao Mungu amewapa kibali kwa ajili ya yeye kumsaidia, anapewa hizo pesa. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, huyu anapendwa, huyu anapendelewa. Hapana, lango lake katika eneo la uchumi limefunguliwa, lango lake katika kusaidiwa limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuta watu wengine hawaelewi, hawajui nini cha kufanya. Ndio maana nasema ukiwa na rafiki mwenye akili darasani, unatembea naye kwa maana anakuvusha. Atapokufundisha inakuwa ni lango lako la kuvuka. Tunaona watu, Yusufu yetu yalikuwa ni wa kuvuka, kwa ajili ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaosoma Bible wanaelewa. Watu walimdharau, walisema huyu ni muona ndoto ni nini, lakini baadaye alikuja kuwa mtu mkubwa. Sasa tunakuja kuona malango yako aina nyingi. Kuna malango hadi ya moyo. Wewe unaweza ukawa na rafiki, naweza kukusemea, unaweza ukawa na rafiki, lakini yule rafiki au ukawa na mtu tu, sio lazima rafiki, au ndugu pia, sio lazima rafiki. Ukasema mbona mimi na yeye hatuendani, mbona huyu mtu ananichukia? Uliufungua moyo wake ukajua anakuchukia. Kwa nini? Ni kwa sababu ile muonekano wake wewe na yeye unajua kabisa there's no connection between wewe na yeye. Hamna connection yoyote katika yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sasa mtu au hivyo utaenda kumwambia ehe, na unataka kusutana naye au unataka kumwambia ninajua jambo fulani jambo fulani fulani. Sasa wengi tunakosea. Unapomfuata mtu, nimekukosea sehemu gani? Kuna shida sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamee kidogo kwa kupozi hiyo. Unajua tena mitandao hii, simu ikiingia huwa inajipozi. Sasa tunakuja kuona pia lango lingine liko katika moyo. Unapombeba mtu katika moyo wako, labda huyo ndo amebeba baraka zako, amebeba lango lako la mafanikio, amebeba lango lako la maendeleo, amebeba lango lako la kuinuliwa. Sasa unapombeba mtu katika moyo, unategemea yule mtu atakuwaje? Lazima uende mbele za Mungu, ujinyenyekeze mbele za Mungu, uanze kumwombea kwenye moyo wake, ule moyo wako ukukubali wewe. Sio unaenda kumsuta au unaenda kumtenda kumuuliza, nitaenda sijui kufanya vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaenda tena kusoma katika kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 8. Waamuzi 5 mstari wa 8 unasemaje? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 na katika watu 40,000 wa Israeli. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Nini kinatokea pale ambapo haumtumikii Mungu aliye hai? Unaamini waganga, unaamini miungu mingine, unategemea Mungu atafungua milango yako ya baraka, unategemea Mungu ataweka wazi lango lako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mnanielewa ninachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoachilia yale malango wazi, unapoabudu miungu ambayo sio, tunakuja kuona huku nini kilitokea kwa katika Biblia. Unaona watumishi mbalimbali, wengine walianguka, wengine walinyanyuka, wengine walimezwa na ardhi. Tunaona watumishi mbalimbali ambao walianza kuabudu miungu mingine, walianza kuweka ukiburi kwa Mungu, Mungu aliwashusha. Mungu aliwashusha. Sasa kumbe pia Mungu pia anaweza akafunga malango kama hautamtumainia, kama hautasema yeye ni Bwana na Mwokozi wako, kama hautamuomba, ina maana umeachilia malango ya shetani. Shetani naye anajiinua, anafunga yale malango. Anapofunga yale malango, nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unapokuja kuona una kazi, una mafanikio, uelewani na watu, una Kila kitu unachokifanya kwako hakiendi, kwa sababu hujamuita huyu Mungu wa majeshi. Unapomuita Mungu wa majeshi, naye anashuka, hawezi kuruhusu hiyo hali itokee. Sawa, unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu, unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu, lakini je, ulishai kumwambia Mungu ninaomba ufanye hiki na hiki na hiki, ukasema ah, Bwana Mungu mimi nimeshamuomba sana. Kuna mtu ambaye nilikuwa namuombea, nakumbuka akaniambia, mtumishi, mimi nimeomba sana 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 mpaka sasa hivi nimekata tamaa, sitaki tena kuomba. Nikamwambia, ujue unapokataa kuomba ndo unafungua milango ya adui. Shetani huwa anafunga watu kwa watu kama nyinyi. Unapochoka ndo Mungu ananyanyuka kukunyanyua, kukubeba. Hutakiwi kuchoka. Nini cha kufanya? Malango ukifunga nini kinatokea? Unapofunga yale malango au malango yanapofungwa nini inatokea? La kwanza, wachawi wanaponuiza uchawi wao wanafunga kitu cha kwanza, malango. Kama nilivyosema mwanzo, malango ni sehemu ambayo inaachilia baraka zako. Sio malango ya fremu, sio malango ambayo tunayajua. Ni njia inayokusababisha wewe kufika katika hatima yako. Ni njia inayokusababisha wewe kuvuka, kupita. Adui anajua watu wengi wanaomba, naomba ndoa. Unakuta mtu amesugua goti kwa muda mrefu, nimeomba ndoa nimechoka. Nimeomba kazi nimechoka. Nimepeleka CV nimechoka. Nimeomba uchumi nimechoka. Nimeomba kuhusu watoto nimechoka. Umeangalia lango lako. Je, kama adui ameziba katika ile njia, maombi yale yamerundikana hapa, yatapenyaje? Yatapitaje kwa Mungu? Lazima ufungue ile njia ili iweze kupita. Inapopita yale maombi yapokelewe juu mbinguni, na anapopokelewa juu mbinguni, ina maana wewe tayari unakuwa na kibali kimefunguliwa, kimeachiliwa. Sasa tusiachilie milango wazi ambayo adui amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, wanatumia uharibifu ndani ya mtu. Uharibifu, unakuta mtu mwingine amekamatwa ufahamu, ufahamu wake umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Ufahamu ukikamatwa anakuwa hajielewi. Hata umumshauri vipi hajielewi. Hata umwambie nini hajielewi. Unaweza ukamwona huyu tabia zinabadilika, hakusikilizi, hakuelewi. Yaani kila unachokifanya, unachomjaribu kumshauri, fahamu haipo. Na kuna scenario moja ilishai kunitokea, nishai kuwa na mtu ambaye anamuombea, anakuwa double double, wawili, unaona wako wawili. Spirit yake zinakuwa mbili. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari ufahamu wake umekamatwa. Adui anaiba nywele hizi. Akishaiba hizi nywele anaenda kuzifunga. Anajua hizi nywele zitaweza kufanya kitu. Nywele ndo ziko katika kichwa kinachoweka ufahamu. Anajua wewe una akili sana, utapoweza kusimama mbele za watu, utapoweza kuhubiri, utapoweza kuombea watu. Anafunga vile vitu ambavyo anajua wewe utamwangusha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine tunaona baraka kuondoka juu, ambapo nilishaielezea. Baraka zinaondoka juu ya ndoa. Unakuta ndoa zina mafarakano, ndoa zina ugomvi, ndoa watu wanaachana, wengine ndo kabisa hawana mume, hawana watoto, hawana kazi, hawana biashara, huduma inashuka. Adui anafunga katika lango eneo la huduma. Adui anafunga katika lango eneo la kazi, unatafuta kwa muda mrefu upati. Adui anafunga katika maeneo mbalimbali. Hata pia akikufunga ukawa na chuki na mtu, pia adui amefunga eneo la lango lako la kibali mbele za watu. Unakuta watu wanakuchukia, unakuta una chuki tu na watu bila sababu. Unakuta mtu hajakukosea lakini wewe unataka tu kununa. Ukimwona unune. Ukimwona mwingine ananyanyuliwa, wewe unatakiwa useme uombe kwa Mungu. Lakini unakuta mwingine anakasirika. Sasa mimi najishindaga kuelewa, anomnyanyua mtu ni Mungu au ni mwanadamu? Kwa maana kila mtu ana karama yake, kila mtu Anavyokuwa kiroho, anakuwa Mungu anamkuza mtu na Mungu anaangalia kile kitu ulichobeba. Kwa hiyo ndio maana nilisema mwanzo, tusitembelee malango ya watu, yatakuja kuwafunika. Ninaweza nikawapa tena mfano mwingine, tunakuja kuona Paulo na Sila. Paulo na Sila, Mungu aliachilia malango ya gereza yalikuwa wazi. Yale malango ya gereza yalivyokuwa wazi, walikuwa na kibali cha kutoka. Lakini kwa nini hawakutoka kwanza? Kurupu kurupu kurupu. Walibaki kwanza. Walibaki kwanza kwa maana yule mlinzi aliyobaki nyuma ilikuwa ni mauti inamfikia. Kwa maana angeenda kuulizwa, hawa watu waliokuwa wamefungiwa umewatoa, wametokaje? Kihali ya kibinadamu si rahisi kumwamini mlinzi kusema kwamba sijui hata mimi wametokaje, kitu ambacho hakiwezekaniki. Hata ingepo mimi na mlinzi wa nyumbani kwangu ananiambia kwamba vitu vimetoka ndani, na mimi vimetokaje, watu wametokaje, niliwafungia. Lakini kumbe ni neema ya Mungu, ni kibali cha Mungu. Aliachilia malango wazi. Alivyoachilia malango ya gereza kuwa wazi, wale walisubiri kwanza mpaka yule mlinzi alivyoshangazwa, alivyookoka, alivyomjua Mungu na yenyewe ndo wao waliweza kutoka. Kwamba alivyowauliza wamefunguaje pale, alivyojua kama wale watu wana Mungu, Mungu ndo alofanya kile kitendo, ilibidi yeye ajinyenyekeze mbele za Mungu. Kwa maana hapa tunajifunza nini? Tunajifunza mambo mawili. Yako mengi, lakini mimi naweza nikaelezea mawili. La kwanza, mlinzi alitakiwa uwawe, lakini alivyorudi kujinyenyekeza kwa Mungu, Mungu anaachiliaga favor. Mungu anaachilia milango, Mungu anafungua hata pale adui yako alipokuwa ameshika. Mungu anaweza akakutetea, akakufunika kwa mkono wake, akakufunika kwa nguvu zake. Hata palipo gumu, Mungu anaweka wepesi. Unaweza ukakuta ni hiyo nishaelezeaga, kuna ushuhuda mdogo wangu alifungwa 10 years. Lakini Mungu wa ajabu, tumeomba, tumelia, unasema umechoka, umefanyaje? Lakini unaambia Mungu wewe sikuoni nini? Ametenda, amefanya, mwisho wa siku ametoka. Huwezi kumpangia Mungu muda au wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tumejifunza mambo mawili. La kwanza tumejifunza yule mlinzi alirudi kwa Mungu, akaomba, akaokoka. Ndio ulikuwa usalama wake. Pia tunaona kwamba la pili nimejifunza kwamba unapomtumainia Mungu kwa moyo wako wote, anafanya wonders. Anafanya favor. Favor zinatoka kwa Mungu. Usizani pesa uliokuwa nao ni ya kwako. Soma hii Biblia inakwambia mali zote ni za kwangu, ni za Bwana. Dhahabu, fedha zote ni za kwangu, ni za Bwana. Sasa wewe unawezekana ukawa una mali nyingi, inawezekana ukawa na kazi nzuri, inawezekana ikawa na pesa, lakini ukazani zile pesa umesoma sana, zile pesa juhudi zako ya kufanya ile biashara imekuwa sana. Hapana, ni Mungu amekufungulia huo mlango, aidha wa kazi, mlango wa biashara. Unajua jinsi ya kutumia hizo baraka zilizoachiliwa. Je, wewe unasaidia? Unatoa kanisani, fungu la kumi unatoa, sadaka unatoa, unasaidia yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Unasaidia watu wasiojiweza, unamsaidia jirani yako wa karibu tu wa kushoto kulia anapokuwa anahitaji. Umejaza vyakula kibao, rafiki yako au ndugu yako anakuwa na shida, lakini wewe ni mgumu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unategemea kama Mungu amekufungulia lile lango la kazi, lango la biashara imefunguka, unajua ni juhudi zako. Akiblock, akifunga, utasema nimelogwa. Oh, nimelogwa, nilikuwa nauza sana, nilikuwa nafanya sana. Mungu saa ingine anapofungua lile lango anataka ujiandae. Baraka zinapokuja Mungu anataka ujiandae. Baraka zinapokuja, je, utaweza kuzimudu? Utaweza kufanya yale matendo ya Mungu, matendo ya huruma, matendo ya kusaidia wengine? Kwa maana kile alichokupa sio cha kwako, ni cha kwake. Akitaka kukichukua anakichukua. Tumeona watu wangapi wamekufa kwa corona? Labda niseme tu, gonjwa limekuja dunia nzima, watu wamekufa kwa corona. Nikikuuliza wewe, toka mwaka umeanza, umeshai kuwapelekea yatima? Umeshai kutoa sadaka kwa yatima? Umeshai kutoa sadaka kwa wajane, kwa wazee?
Tumeona TB Joshua alikuwa anatoa kwa wale watu wazee ambao hawawezi kufanya kazi, wanategemea tu neema ya Mungu iwaguse. Umeshai kuwabariki watumishi? Watumishi wa Mungu hao umeshai kuwabariki? Basi sio kwa sadaka, kwa kuwaombea. Sadaka ya kuwaombea pia ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wa binafsi. Mungu anapoachilia baraka, Mungu anapoachilia lile lango linapofunguka, anakusudi. Anakusudi, ndio maana kama anakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamee kidogo, naona simu zikiingia nani ina pause kidogo. Sasa naweza kwenda kuelezea tena magonjwa ambayo nimeshaelezea. Ya tatu ni magonjwa kama hiyo corona ilivyoletwa. Ya nne, roho za mauti. Unakuta mtu kila ukitembea roho za mauti, lango limefungwa, kila ukifanyaje ni magonjwa yamekuandama, hujawekewa afya ndani yako, lango la afya lipo, nilipo lango la mauti. Kila wakati unawaza mauti, kila wakati unawaza kujiua, kila unapoenda unataka kugongwa na gari, wanadamu wanakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini ili adui asifunge lango letu? Tufanye nini? Ya kwanza, kuomba toba na rehema kila dakika, kwa maana kila dakika inayofika unamkosea Mungu. Usijione wewe ni mtakatifu sana. Hata mimi ninaomba, hata mtumishi wangu, hata yoyote yule mwanadamu, hatuko kamili, hatujakamilika. Kila dakika inayofika nukta moja unatakiwa uwe unaomba rehema na toba kwa Mungu, kwa maana unaweza ukawa umewaza dhambi za mawazo, za maneno, ukaongea umbea kwa mtu, ukaongea chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Matendo yako akawa hayampendezi Mungu. Hata pale ambapo hujatimiza wajibu, wajibu wa Mungu ni nini? Hujaenda kanisani, hujasoma Biblia, hujafanya matendo ya huruma. Yapo mingi. Wajibu wa Mungu kutenda matendo ya Mungu ambayo anayataka, matendo ya Mungu sahihi, hujafanya. Namba moja. Namba mbili, maombi ya kuanzia saa 6 mpaka saa 9 yana nguvu mno mno mno. Maombi yote yana nguvu, lakini maombi ya usiku yana nguvu kwa sababu usiku ndo lango linapoachiliwa. Wanakuambia ikifika saa 6:01 ni siku nyingine mpya. Ni siku nyingine mpya inaanza. Kwa hiyo adui anaangaliaga watu wengi katika hilo eneo. Wewe umeomba leo Jumapili nimeomba Melinda toka asubuhi mpaka saa hizi, wakati huu nimeingia usiku tayari nimelala. Anajua kaomba tu kwa sababu ya leo. Leo ina maana kesho kuanzia saa 6:01 ni siku nyingine. Sasa anayafunga malango yako ya ile wakati unaofika, wakati unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, tuwe tunaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Inategemea na jinsi mwenyewe utapopendezwa kuomba muda gani. Lakini muda huo ni mzuri sana wa usiku, kwa maana wachawi hawaruki mchana, wanaruka usiku. Wachawi wanafunga watu usiku, hata kama wanafunga kila wakati, lakini usiku ndo anaweza akaja akakuchezea, akafanya kila kitu, kwa sababu usiku wanajua watoto wamelala. Usiku ni tulivu, ndo malango yanapofungwa, malango ya baraka, baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, kuomba maombi ya malango kila wakati, kumsihi Mungu. Baba, nafungua lango langu la ndoa. Baba, nafungua lango langu likawe wazi, lango la ndoa likawe wazi, lango la kazi likawe wazi, lango la biashara likawe wazi. Ukiona lango limefunga, kuna shida. Lango likifunga kuna shida. Utaomba wewe mpaka utachoka. Utasema Mungu hajakufungua, Mungu hakusikii. Kumbe lango lile la kupitisha ule upenyo imefungwa. La nne, kuweka ulinzi katika malango. Kuna mtu jana nilikuwa ninaomba naye akanambia yuko na mgonjwa, lakini aliweka malango, aliweka ulinzi wa malango katika, kuna sehemu alikuwepo chumba chake aliweka ulinzi, lakini alisahau kuweka ulinzi chooni. Ina maana adui alipita pia chooni. Kwa hiyo tunapoomba tuweke ulinzi kila eneo, kila sehemu, kwa maana adui ni mwongo sana. Wewe unaweza kusema naweka mlinzi malaika mrefu katika chumba hiki, sawa, una chumba ndani, anaingia kwenye choo, anapita njia nyingine, umeweka pale ulinzi, anaingia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba kwa leo nitaishia hapo. Ninaweza nikaendelea na hili somo kwa wiki ijayo. Huwa mara nyingi nafundisha kila Jumamosi kuanzia saa 2. Kama wiki mbili hivi naona sikufundisha kwa sababu ya ambazo siwezi kuzielezea. Lakini Mungu mwaminifu amenipa kibali tena siku ya leo ya Jumapili. Huwa kama nisipofundisha Jumamosi, najitahidi kuweka nafasi siku ya Jumapili ili tuweze kumwelewa Mungu na tuweze kujua pale nilipoishia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaombee kwa ufupi, kwa kidogo, ili malango yenu yakawe wazi, malango yenu yakafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninaweka wanao mikononi mwako. Tazama, ninamweka kila mmoja mmoja anaotizama hii video. Tazama, ninamfunika karabasiki mandaraboshanda raboshaka rabosiki. Ninafungua malango yao ya kazi. Malango ya kazi yakawe wazi. Malango ya kazi yakawe wazi. Ninatamka kwa kinywa changu ambacho umenipa chenye mamlaka. Ninafungua malango ya kazi. Malango ya kazi yakawe wazi. Kuanzia sasa ninafungua malango ya kazi. Ninaachilia hayo malango ya kazi. Naachilia malango ya ndoa. Naachilia malango ya ndoa yakawe wazi. Malango ya ndoa yakawe wazi. Popote adui alipopofunga, popote adui aliposhikilia, ninafungua hayo malango ya ndoa. Ninafungua hayo malango ya ndoa. Nafungua hayo malango ya ndoa kwa damu ya Yesu. Malango ya ndoa yanafunguliwa, malango ya ndoa yanawekwa wazi. Malango ya ndoa yanakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Malango ya ndoa yanakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Malango ya uchumi, nafungua malango yake ya uchumi. Malango ya uchumi yakawe wazi. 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 Ndiyo Bwana, ukawainulie watu. Tazama Bwana, neno lako linasema, ndiyo Bwana, ukawaletea wale watu ambao walikusudia kuwa nao, wale watu waliokusudiwa wapate wao utajiri. Mungu, kafungue malango ya kumleta yule mtu wa kuweza kumvusha sawa sawa na mapenzi yako. Ndiyo naana basiki roboshaka, nafungua hiyo milango, milango ya kufunguliwa, milango ya kufunguliwa, milango ya kufunguliwa, milango ya kufunguliwa. Ninamweka yule mtu, ninamvuta kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Ninamvuta yule mtu ambao amebeba hatima yako, ambao amebeba vile vitu ambavyo unastahili kupata mpaka sasa hujavipata. Kwa damu ya Yesu, pokea hiyo kazi, pokea hiyo ndoa, pokea kibali kikubwa, kibali kikubwa mbele za watu, kibali cha kupendwa, kibali cha kuonekanika, kibali cha kuonekanika, kibali cha kupendwa, kibali cha kazi iliyo njema, kazi iliyo njema kwa damu ya Yesu, kibali cha kazi iliyo njema kwa damu ya Yesu. Ninafungua malango yako yote, malango yako yote yakawe wazi daima, malango yote yakawe wazi, malango ya elimu yako yakawe wazi, malango ya elimu yakawe wazi, malango ya ufahamu wako yakawe wazi, malango ya kila eneo yakawe wazi katika jina la Yesu. Mungu, ninawabariki watoto wako, ninafungua vifungo vyao, kila vifungo ambavyo adui amewafunga ili wasiweze kufika katika yale malango. Ninafungua hayo la basiki roboshaka, ninafungua kwa damu ya Yesu, ninafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafungua malango yao kuanzia sasa. Kila alologwa, kila alofungwa, vifungo vinaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Malango ya magonjwa yaliyokuwa yamewekewa, nafungua, nafungua afya njema, nafungua afya njema. Pokea afya njema, pokea afya njema kwa damu ya Yesu. Pokea afya njema kwa damu ya Yesu. Pokea afya njema, uwekwe huru. Pokea hiyo afya njema kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo afya njema. Kibali kikubwa mbele za bosi wako, kibali kikubwa mbele ya kazi yako, kibali kikubwa mbele ya kazi yako, kibali kikubwa mbele za watu, kibali kikubwa kila pahali, kibali kikubwa kukapata iko katika jina la Yesu. Ninakubariki mwana wa Mungu, ninakubariki kuanzia sasa. Milango yako ikawe wazi, milango ya uchumi, milango ya kila sehemu ikawe wazi katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mandarabosiki liboshanda raboshaka. Ndiyo Bwana ukawafungue watoto wako, ndiyo Bwana ukawainua watoto wako, ndiyo Bwana ukawaguse wanapoona hii video, nisiwe mimi bali ikawa mkono wako. Ndiyo, gusa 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 wasiokuwa na kazi Bwana, nikapata hizo shuhuda, wanafunguliwa kazi, wanafungua elimu, wanafunguliwa milango ya njia ambapo wasiokuwa naona njia, wasiokuwa naona wapi waende wapi watoke. Mungu kafungue hiyo barabara siki liboshaka. Ndiyo, fungua hizo baraka.
Fungua hizo baraka, mimina baraka juu yao, fungua hiyo milango, milango iwe wazi. Walofungwa kwa muda mrefu juu ya matumbo yao wasiweze kuona watoto, nafungua watoto, matumbo yao wanapokea watoto. Pokea double double, pokea double double, pokea double double, double portion, double portion, double portion, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, double portion, double portion, katika jina la Yesu. Favor ya Mungu ikae juu yako, favor ya Mungu ikae juu yako, favor ya Mungu ikae juu yako. Hata wale wanaokusema, hata wale wanaokurobosiki, marabosiki na boshaka, Mungu akaachilie favor, Mungu akaachilie kibali kikubwa juu yako, Mungu akakupa hitaji la moyo wako katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana Yesu. Amen. Naamini mmebarikiwa. Tuonane tena wiki ijayo. Mungu mwaminifu, nitaendelea kuwa pamoja na nyie. Ninawapenda sana. Tutaonana tena wiki ijayo. Leo nitakuwa nimeishia hapo. Mungu mwaminifu. Kabla sijamaliza, naomba nifunge roho za visasi, kwa maana adui naye anakuwa kazini. Navunja kila roho za visasi juu ya watoto wako, navunja kila roho za visasi juu yangu, nasambaratisha kila roho za visasi, nasambaratisha kila roho za ule muovu, nasambaratisha kila roho za adui, nasambaratisha roho za rabasiki roboshaka. Roho za visasi zinateketea, roho za visasi ninazitupa kuzimu, natupa kuzimu roho za visasi. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, najifunika hata mimi kwa damu ya Yesu. Tunajikung'uta na Efeso 6 ile. Baba, tunavaa silaha za kiroho, silaha za kiroho tunavaa. Roho za visasi zinateketea, roho za visasi zinaangamia, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Mkono wako ukatufunike, damu ya Yesu ikatufunike katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante Bwana. Usipoomba visasi na hata unasikiliza video kama unapokea uponyaji, adui naye anakasirika. Kwa hiyo ni vizuri kuomba roho ya visasi, ulinzi wa Mungu ukae pamoja naye. Barikiwe sana, nawapenda. Mpaka wiki ijayo.